Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa darasa zangu. Okay, leo napenda kuzungumzia mti huu, lakini mtanisamehe kidogo, sijisikii vizuri vile, niko na mafua, sauti yangu ni mbaya, lakini nafikiri mtanielewa. Mti huu wengi wetu tunaofahamu. Mti huu wengi wetu tunaofahamu, wakazi wa Malindi, Kilifi, Mombasa, wakazi wa Kwale, Digo huko, na hata wakazi pia wa Tanzania, wale ambao kwamba wamebahatika kuwa na sehemu, kuwa katika sehemu zenye miti miti. Huu mti unaitwa mjafari, lakini jina maarufu kwa Wamijikenda tunauita mdungu. Amizichenda osini, achonyi, ajiriama, kauma, akambe. Wamijikenda wote kwa ujumla tunaufahamu kama mdungu kwa jina maarufu. Mti huu wengi wetu tunapata shida na pumu, lakini mti huu ni mzuri sana hasa kwa masala ya pumu. Mti huu ni mzuri sana. Kama wiki iliyopita nimetibia wagonjwa takriban wasiopungua watatu, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza wanaendelea vizuri sana sana tena sana. Wale ambao kwamba wanapumu ikipanda inakuwa kana kwamba yani kifua kinabana mpaka inafikia mahali anafanya kung'orota, naona? Yani pumu inabana mpaka anafikia mahali unavyoga na visigino, huwezi simama stable vizuri. Yani hauwezi hata kuzungumza pia, unahema juu juu kabisa, unakuwa kana kwamba ni machine sasa. Hii ni dawa moja mujarab sana, ni dawa moja mujarab. Naomba ndugu zangu tufanye tajriba, tufanye majaribio. Kila mmoja ambaye ana tatizo hili atumie mti huu. Huu mti unatuliza pumu. Siwezi sema kwamba unamaliza pumu, la. Lakini kama wewe kila mwezi lazima ushikwe na pumu, unapotumia mti huu proper, utumie vizuri, ufuate instructions zote ambazo kwamba utaelekezwa, basi mti huu utakuwa sababu ya wewe kuituliza pumu yako kisha vizuri sana. Kama ulikuwa unaangushwa na pumu kila mwezi, utaangushwa na pumu kila baada ya kama miezi 7 mara moja, ama hata kila baada ya mwaka mara moja. Dawa hii ni nzuri sana. Unaitumia vipi dawa hii? Utachukua majani mengi mengi tu, alafu utaenda utayachemsha. Utayachemsha asubuhi pate glasi na jioni pata glasi. Asubuhi glasi, jioni pia pata glasi. Yani kila ukihisi kwamba kuna hizo symptoms za pumu, fuata mti huu, chuma, na usiutumie kama kwa siku tatu, no. Unatumia kama asubuhi, jioni, ukichemsha tena asubuhi, unautupa, unaweka mwingine mpya. Inshallah, nimependa kuwapatia faida hii. Sina mengi ya kuambia. Mti huu una faida tele, tukisema mizizi yake inatibia meno, lakini pia homa, mwenye kipanya kama mimi sauti yangu inavyotoka nzito, naona hii ni dawa ambayo kwamba inatibu na kumaliza kabisa matatizo. Lakini leo nimependa kuzungumzia kwa ajili ya pumu inshallah. Wabillahi taufik. Wale wote ambao kwamba wanapenda kujiunga na masomo yangu kwa WhatsApp inshallah, basi msikose kunitext kwa WhatsApp, chukueni namba yangu kwa bio, ama kuna baadhi ya video zangu ziko na namba, mtachukua namba utanitext, alafu nitawaunga, alafu kwa mwezi utakuwa unalipia shilingi 500 kwa kupata masomo yangu, si miti, si falaki, si talasimu, si yani tuseme ulimwengu wote wa kitiba, sio majini, sababu ulimwengu wa tiba umekusanya vitu vingi. Kwa Mwenyezi Mungu atuafiki, kuweni na siku njema inshallah.